Kapombe ameturn vizuri sana. Hassan Dilunga akijaribu kuweka pasi tena kwa Shomari Salum Kapombe. Yatamwaga maji, weka mpira mmoja ndani huku anakwenda kupaka mafuta mlinda mlango, bado hajaondoka sasa katika hatari. Luis Jose Miquissone Konde Boy amemzungusha mtu. Oh! Toa mpira ule nje, ni kona. Mohamed Hussein kwa Jonas Gerard Mkude. Ameweka pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross moja ndani huku. Weka mpira mmoja kwenda nje.
Pasi ya Clatous Chota Chama kwa Shomari Kapombe, wanajaribu kuwafungua kwa upande wa kulia.
Anapambana Hassan Dilunga. John Raphael Bocco ameutenga. Mzamiru Yasin. Shuti la kwenda nje na kwa goal kick.
Nini alikiwaza Bocco? Aliuacha vizuri akaenda na akili ya mlinzi, lakini inner side ambayo alikuwa na switch ule mpira, Mzamiru Yasin akaukuta ameenda kusalimia mawingu
Konde Boy yule Luis Jose Miquissone. Pembeni kwa John Raphael Bocco, offside.
alivyokuwa na wahesabu na kuelekea kule, lakini tayari Bocco movement yake aliyoifanya kwenye space alikuwa amejenga kibanda na mwamuzi nambari 1 akamsaidia vyema mwamuzi wa kati.
Abdurrahman Bashir. Nafasi nzuri kwa Plateau United, weka mpira moja ndani na kamata Aishi Manula anamtoka. Bado tena anaondosha Hassan Dilunga. Maridadi sana ile. Jaribu kupiga cross moja ndani kucheza kwa kichwa ile. Nyepesi sana kwa mlinda mlango Aishi Salum Manula.
Ile kwa Aishi Salum Manula alimwaga maji wenzake wacheze kama kambale, lakini kichwa kile kimeelea na inakuwa mboga kwa Aishi Salum Manula.
Aba! Amecheza mlinda mlango Aishi Salum Manula.
Alireceive vizuri akampisha, akaachia mkwaju akiwa peke yake, wakati Manula anaudhibiti ule mpira kwenye eneo lake, labda wakati ameruka vile alivyotua,
Amestua nyonga. Anajaribu kupinduka pale mbele ya John Raphael Bocco. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. John Bocco katika nafasi nzuri kwa Simba. Weka mpira mmoja ndani huku. Luis Jose Miquissone, Konde Boy. Luis Miquissone amecheza mlinda mlango na akienda kuwaka kweli kweli Adam Abubakar. Andrew Kefa yuko chini.
alienda chini, John akachukua advantage, akatengeneza nafasi ambayo ilionekana kuwa ngumu. Luis akairejesha kwenye hatari. Near post alipo pale pale goalkeeper on target, lakini kipa anakunjua mbavu na kuipaka mafuta.
Jaribu kuweka mpira mmoja ndani kwa anacheza Serge Pascal Wawa. Mwamuzi anasema haitoki namna hiyo.
Kwa hiyo kashatangulia na msubiri anayekuja.
Luis Jose Miquissone, Konde Boy tenga mpira ule kwa Clatous Chama. Mwamuzi anasema ni kona.
Aliambaka akampunguza wa kwanza, akaiseti kwenye nafasi, lakini Chama alikuwa mbali. Huyu ndo Jose Luis Miquissone, mwili mdogo lakini akili kubwa kama nyumba.
Kushaanza kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, jaribu kumtikisa mtu. Tenga pasi ile kwa John, yule ni Jonas Mkude. Clatous Chama.
Mpira ambao ulionekana kuwa ni mgumu, akamtikisa, ikaonekana kuwa ngumu, akapita nayo kwenye box, akanyanyua macho kama tai, lakini Kevin yake,
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Jaribu kufanya shambulizi vijana wa Plateau United, weka mpira mmoja mbele huku. Nafasi kwao Abrahman anaondosha mpira ule, Hamid Hussein unadhibitiwa katikati. Mchezo mpira ambao unakuwa ni chakula kwa mlinda mlango Aishi Manula. Ngoja tuone Wasa kushaurusha ndani huku, anakwenda juu Aishi Manula anaupangua. Mwamuzi anasema umechezewa foul Aishi Manula, ni free kick kwa Clatous Chota Chama. Nyunyiza mpira mmoja mzuri kwa John Raphael Bocco.
lakini tayari walishafanya madhambi.
Mwamuzi anasema tayari ni foul.
Usiwa pigo mrefu, wakati Shomari ana useti ule na kifua, akajikuta mkono wa John Bocco una useti vizuri kuka.
Chini ya kuanza fupi. Dilunga ameucheza ndani huku. Ameucheza kwa kichwa, ameutoa nje, ni kona Doto. Hebu kucheza kona ya kukevu ndani huku. Inachezwa tena lakini inakuwa ni rahisi kwa mlinda mlango. Ikiwa ni pasi kwa Luis Jose Miquissone. Ameshawatia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia. Anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa. Amechukua mpaka mbunge wa jimbo. Ametengewa tena Luis Jose Miquissone. Amekwenda chini, mwamuzi anasema ni kona. Luis Jose Miquissone. Ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu ama ya ugavi na manunuzi. Tenga pasi kwa Clatous Chama, afu akaenda kaiomba tena mwenyewe kwa mtu kati ile.
Piga mpira mrefu mbele, anacheza John Raphael Bocco, nafasi kwa Hassan Dilunga. Dilunga Hassan! Bado tena anakamata mlinda mlango Adam Abubakar. Wote
Ya upande wa kulia baada ya kuslash ule mpira umeanguka kwenye eneo lake, akimtazama mlinda mlango Hassan Dilunga. Nya amesogea, Dilunga akajisetia, lakini namna ambavyo alikuwa amepiga, kipa alikuwa amemuibia na tayari ameshaona ni wapi naweza nikacheza.
kwenda kujivuta. Weka mpira moja ndani huku. Wasiu John anadhibitiwa mpira na Clatous. Anajaribu kuondoka mwenyewe Isa Ndala. Tenga pasi moja nzuri sana ile. Piga shuti moja na finya yule mtu. Anagaragaza mwingine chini huku. Chuya zinakuwa nyingi kuliko mchele kwa vijana wa Plateau United. Rejeta kwanza, shughuli imekuwa ni nzito mno.
Na hii ni nafasi bora kabisa ambayo alitengeneza Isa Ndala, lakini unaangalia manjonjo aliyoletwa na Akila Jesse Jidima. Akila amepunguza wa kwanza, anamsubiri wa pili.
Auvusha mpira mbele kule kumtafuta Luis Jose Miquissone. Miquissone!
Switching pasi safi ile, touch ya kwanza kwenye penalty box, anamtingisha mtu mmoja, anajaribu kutaka kukevu kutafuta nguzo ya pili Jose Luis Miquissone, lakini inaenda nje, mpira unakosa macho, lakini namna ambavyo aliingia ni hatari zaidi bwana mdogo huyu.
Ikiwa Clatous Chama, Bernard Morrison sasa. Bernard Morrison! Umemshinda mlinda mlango na kupeleka nje. Anautambaliza mpira ule kupiga kona nje ya 18. Kude. Goal kick. Luis Miquissone amekwisha weka ndani huko, anacheza na kutoa nje. Dennis Nia. Weka mpira moja kwa John Bocco, offside.
Alienda akarudi, ikapigwa pasi ikamkuta kwenye eneo la kuotea, na mwamuzi msaidizi akawa makini kuamua.
Wanakwenda Plateau United. Piga shuti la mbali kule kwenda nje. State Nigeria.
Aliondoka na kijiji nje ya 18 akakunjua msuli yule.
Wakiondoka na mali sasa vijana wa Plateau United. Piga pasi moja, mpenyeza nafasi kwa Plateau. Unakwenda nje kwa nafasi ambayo amepoteza
Yalikuwa ni makosa yaliyofanywa na Bernard Morrison. Innocent akapiga through ball kwenye msitu wa walinzi wa Simba, ikamkuta mshambuliaji kwenye nafasi nzuri nje ya 18, akanyanyua macho akamwibia Aishi. Ni mpira ambao ulikuwa unaenda taratibu.
Aishi Manula. Kabumbu inamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.